Zaidi ya 50 wanatarajiwa kuwasili nchini baada ya kurejeshwa kutoka Afrika Kusini. Hii ni kufuatia ongezeko la wimbi la mashambulizi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje, Wakenya 240 walikuwa wamejisajili wakiomba msaada wa kurejeshwa kutoka Afrika Kusini, wengi wao wakilalama kupoteza nafasi zao za ajira. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Zoezi la kuwarejesha Wakenya kutoka nchi ya Afrika Kusini imeingia siku ya nne Ijumaa, huku Wakenya takriban 50 wakitarajiwa kuwasili Kenya saa 4 usiku wa leo. Alhamisi usiku, Wakenya 55 waliwasili nchini Kenya, baadhi yao wakisimulia changamoto za kuishi nchini humo kufuatia ongezeko la wimbi la mashambulizi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni.
When we are there, they don't want to accuse you to access all our documents. When you go to the bank, they want to ask to tell you go to Home Affairs. When you go to Home Affairs to renew your document papers, they want just saying the computer is they are down, the internet is down. Then you live in the country, you don't have a document, then you can't access even bank. When you go to access it to apply the jobs, sometimes you can't even get the jobs.
It was very bad. In fact, we were crying in the house because you can't work, you can't go anywhere. And that they started this thing of even in the taxi, you have to, sometimes if you don't speak the language, you have to show the ID.
Kufikia Alhamisi, jumla ya Wakenya 240 walikuwa wamejisajili wakiomba msaada wa kurejeshwa nchini Kenya. Na katika nchi jirani, jumla ya raia 273 wa Uganda wamerejea kutoka Afrika Kusini, huku serikali ya Uganda ikitangaza kuwa zoezi lingine la kuokoa raia zaidi litaendelea katika siku zijazo.
Another batch of Ugandans are boarding right now and they'll be arriving here at 8 a.m. this morning. And Honorable Minister, in the evening at 7 p.m. again today, we shall be receiving another batch of our nationals returning and fully supported by the government.
As government, we are more than ready to repatriate all Ugandans that have voluntarily registered. We don't have a limited number. We must protect Ugandans whether they are here or away from home.
Wengi wao waliorejea nchini Kenya na Uganda walilazimika kuacha bidhaa za nyumba na biashara nchini Afrika Kusini, huku wakitumai kuanza sura mpya ya maisha yao. Stanley Nyaringita, TV47.